Ni hatua za kuangalia na feni anaiona, anaona na feni ni hatua na zenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anaona na bendera ya Tanzania ni hatua na yenyewe, anaanza kumaki vitu. Haleluya! Anaanza kuona vitu mbalimbali, ni hatua. So mpigieni makofi Mkristo huyu. Hey. Kristo, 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 hiyo ni hatua. Hey. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haya, chukua sasa hiyo ya kwako. Ni hatua lenyewe ameishika. Anaiangalia ni hatua lenyewe. Anajua hii ni hela hii. Mchukue. Hatua za kumjua Mungu katika maisha yako. Biblia inasema mjue Mungu sana ili uwe na amani. Ndipo mema yatakapokujilia. Ndipo mema yatakapokujilia. Mema hayakujilii kama huna haja, huna hamu, huna shauku ya kumjua Mungu. Mema yatakujilia unapokuwa na hamu na shauku ya kumjua Mungu zaidi. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu, nijue pendo lake, wokovu wake kamili. Tamani kumjua Yesu zaidi na zaidi, tena na tena. Usiridhike na miaka 20 uliyokaa kwenye wokovu, usiridhike na miaka 15 uliyekaa kwenye wokovu, usiridhike na miaka 8, 6, miaka 20, miaka 30, miaka 50 uliyekaa kwenye wokovu. Wokovu ni sasa, sio jana. Wokovu ni sasa, sio jana. Mungu anakuangalia unamalizeje, si ulianzeje, unahitimisheje, unamalizeje. Mungu anaangalia mwisho wako, hapo ulipo, hatua ulionayo ndiyo Mungu anayoiangalia, sio ulizokuwa nazo jana, sio hatua ulizokuwa nazo mwaka juzi. Mungu anakuangalia hatua ulionayo leo katika kuendelea kumjua yeye. Una viwango gani vya kutamani kumjua Mungu? Mizani yako inasomeje katika swala la kutamani kumjua Mungu? Mungu anaiangalia hatua ulionayo sasa. Haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, Mungu anatamani kuona maongezeko kwako. Mwambie uwe mtu wa maongezeko, uwe mtu wa maongezeko. Mtu aliyekujua jana leo akujue kitofauti. Mtu aliyekujua juzi kesho akujue kitofauti. Si wewe umezoea tu kapu ndio sadaka kapu kapu, yaani umetoa sana tubuku tu hivi. Nilifanya hapa, nilifanya interview moja kwamba wangapi wamewahi kuja hapa madhabahuni akaitoa shilingi 10,000 ile Msimbazi sadaka kwa Bwana. Katika watu 100 niliwakuta watu wanne. Angalia sasa ilivyo. Si kwamba hatufanikiwi, si kwamba Mungu hatupi vitu. Mungu anatupa vitu, lakini hatujaweka nafasi ya Mungu kwamba ni ya lazima, ni ya muhimu kwenye maisha yetu, isipokuwa tunaona nafasi ya Mungu ya kumtolea Mungu ni kama kitu cha ziada. Unaelewa tunaposema ziada? Eh? Unaelewa tunaposema ziada?
Yes.
Maana yake nini?
Unaweza ukatoa au usitoe. Sawa.
Eh? Eh? Yaani ziada. Eh? Ni kitu ambacho hakijapewa uzito kama unavyostahili. Yaani mtu anaona iwe iwe hivyo siwe, haina shida. Jamani, Mungu alipokuwa anatoa agizo anasema wala msije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana, alitaka tuone umuhimu wa kumtumikia yeye hata kwa njia ya sadaka zetu. Nguvu ya sadaka.
Mwambie jirani yako nguvu ya sadaka. Kuna watu wanafahamu muhimu, kuna watu wananielewa katika hiki ninachokisema, wanatamani kubadilika, wanatamani kuwa watu wa hatua, wanatamani kwamba Bwana, kwa kadri utakavyonijalia na mimi naondokana na mazoea niliyokuwa nimejijengea. Wangapi wako tayari wanaweka agano kwamba nitaondoka kwenye mazoea niliyokuwa nimejiwekea kabuku kakumtolea Mungu? Sio buku, buku ni ya bodaboda. Kuna bodaboda na wengine sasa hivi wameanza kuambia buku jelo, wengine wanakwambia buku mbili pale pale ulipokuwa anasema buku, wanaanza na wenyewe wana buku mbili, buku jelo, bodaboda hiyo. Sasa Mungu sio bodaboda, Mungu ni Mungu mkuu. Mwambie jirani yako, Mungu ni Mungu mkuu anayetisha na kuogofya. Lazima tumuheshimu, tutetemeke mbele zake, tumuogope. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunawaogopa wakuu wetu wa kawaida, huwezi ukachukua nafasi, nikachukua nafasi saizi hapa yani nikawa na kitu au nikamwita hapa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa akaja hapa, alafu nimemwalika anakuja hapa kwa tukio maalum, alafu anaondoka, ninamwambia Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mungu akubariki, alafu kwenye mkono wangu au kwenye bahasha, na tunakuja tunafanya namna hii. Hatutaki kuja na utoaji ambao uko dhahiri dhahiri. Tunaficha nini? Sio tunaficha madhaifu yetu na makosa yetu. Yaani mtu hataki kuja namna hii, ameshika namna hii anakuja kumtolea Bwana. Unaona? Hataki yani amekunja mara mbili, ameshika namna hii anakuja kumtolea Bwana. Hawataki, wanaficha madhaifu yao. Na ninaomba hii heri imeandikwa fedha halali. Sawa? Fedha halali kwa malipo ya shilingi 10,000. Sasa wewe sio ishatengenezwa bwana, ona ifinyanga finyanga ya nini? Unataki wewe matokeo yako na iharibu, alafu utakapokuwa imenani namna hiyo nafikiri imetoka kwenye kinywa, imenyang'anywa kwenye kinywa cha ng'ombe. Sio joto. Yaani nafikiri ukanyang'anya kwenye kinywa cha ng'ombe, sasa mlikuwa mnagombania hela na ng'ombe, alafu kanyang'anya sasa ndio imekuja, maana haina hata sura. Tafadhali unapotoa fedha yako ya noti kunja mara mbili tu namna hii, alafu ishike vizuri, wala usianze kui hilo sio tonge la ugali mwanangu, hii sio tonge la ugali mpaka unalifanya namna hii. Yuko wapi mkuu wa mkoa hapa?
Huyo hapa.
Wa mkoa. Mungu akubariki. Tumefurahi kwa ujio wako, tumefurahi sana mkuu wa mkoa, umetuheshimisha, umetuthaminisha, umetuinua, tunajisikia vizuri. Mungu akubariki katika majukumu makubwa ya kiserikali ulionayo. Tunakupenda na tutaendelea kukuombea. Amen. Sasa nenda sasa, alafu kafungue. Sasa si unafungulia ukishafika ndani kwako? Unamwona mkuu wa mkoa? Alafu anaangalia ni kweli sio kweli. Sasa Mungu ndivyo anavyokushangaa. Yaani unavyomwona mkuu wa mkoa anashangaa hili tukio, ndivyo Mungu anavyotushangaa na sisi tunaposhindwa kuwa watu wa mabadiliko na hatutaki kukua na kuongezeka. Muumba wako kwamba Mungu wetu ni Mungu mkuu, ndugu zangu, ni Mungu wa heshima mno, ni Mungu mkubwa mno. Tunapofanya vitu kwa kumaanisha, kwa kadri Mungu anavyokujalia, Mungu analeta matokeo makubwa yasiyo ya kawaida kwenye maisha yako. Jamani, amina.
Amen.
Si kama kuna mtu ananielewa sawa sawa. Jamani, si kama kuna mtu ananielewa sawa sawa.
Amen.
Tumekwenda kwenye Agano Jipya tukaona utoaji wa Mungu, kwamba Mungu mwenyewe amemtoa mwanawe Yesu Kristo. Alitoa kitu dhaifu? Jamani, alitoa kitu dhaifu?
Hapana.
Amemtoa mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Matokeo ya kifo na sadaka kubwa ya Yesu Kristo, unayafahamu matokeo yake?
Ndio.
Matokeo yake namba moja ni mimi kuwa hapa leo.
Ni mimi kuwa hapa leo, ni wewe kuwa hapo leo. Jamani, amina. Jamani, amina. Hayo ni matokeo ya sadaka ya Mungu mwenyewe. Ndio maana katika ile Isaya 53 mstari wa kwanza na kuendelea pale mpaka mstari wa 5 pale, mstari wa kwanza anasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Ni nani aliyeisadiki hii habari? Anasema maana huyu alikuwa mbele za Mungu kama mche mwororo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa mbele za Mungu kama mche mwororo, lakini maandiko yanasema hakuona kule kushikamana na mbingu kuwa jambo la muhimu wakati mwanadamu anapotea, wakati mwanadamu anaangamia, wakati mwanadamu anakufa katika dhambi, akaacha enzi na mamlaka na heshima yote, akafanyika mwili. Yohana sura ya kwanza mstari ule wa 14 anasema naye alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo akafanyika mwili ili mimi na wewe tukombolewe. Mungu akamtoa Yesu Kristo kwa sadaka ya kipekee ili ulimwengu uokolewe. Yohana 3:16 anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee. Isaya ile 53 anasema naye ameyachukua masikitiko yetu, amebeba huzuni zetu, amejitwika mashaka yetu. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake sisi tumekombolewa, kwa kupigwa kwake sisi tunasamehewa dhambi, kwa kupigwa kwake sisi tuko hivi tulivyo leo. Haikuwa sadaka, ndugu. Ndio maana Yohana Mtakatifu sura ile ya kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 9 anasema naye amwona Yesu mara ya pili, anamwona Yesu anakuja, anawatambulisha watu, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu asiye na hila, aichukuaye dhambi ya ulimwengu, anakuja. Yesu kama mwana kondoo wa Mungu, kondoo wa kuchinjwa, kondoo wa sadaka, akubali kuuawa ili sisi tukombolewe. Sio sadaka nyepesi, haikuwa rahisi rahisi, iligharimu, lakini alijua anachokifanya. Sawa na mbegu unapochukua unaipeleka shambani, ni kama unaitupa, lakini muda sio mwingi utayaona mazao yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.